Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuona kila kitu ambacho ameweza kukiandika au ile taarifa ambayo kaweza kuiandika Waziri Gwajima kuhusiana na sakata la mabinti wawili ambao wanamgombania Mwijaku, ambapo Mange Kimambi bwana ameweza kufurahishwa sana na taarifa ambayo Gwajima ameweza kuichukua kuitoa na hatua ambazo pia Gwajima kaweza kuzichukua. Ameanza kwa kuwasalimia na kusema amesikitishwa sana na hizo video zinazosambaa za hawa wanafunzi kutoka vyuo viwili tofauti UDSM na Ardhi wakigombana kisa Mwijaku. Akasema hatua ambazo amezichukua ni amewasiliana na manusura ambapo atapata huduma za ustawi wa jamii, msaada wa kisaikolojia na huduma za dawati la jinsia na msaada wa kisheria ili haki itendeke. Lakini mbili, atawasiliana na wakuu wa vyuo husika kupitia madawati ya jinsia kwenye vyuo husika ili hatua za kinidhamu zichukuliwe kupitia sheria na miongozo ya vyuo husika dhidi ya waliofanya udhalilishaji huo. Akasema wito tuache kumaliza migogoro kupitia utaratibu wa kudhalilisha wengine. Aidha, wanawake wenzangu wote, hima tulinde heshima na haiba yetu kwa kuungana kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto, huku sisi wenyewe tukijitenga na hatua za kukatili na kudhalilisha wengine. Hakuna aliye juu ya sheria. Kisha akamshukuru Mange Kimambi kwa kumpa ushirikiano mpaka binti kapatikana. Sasa Mange Kimambi amekuja na kuchukua hiyo taarifa ya Gwajima na kusema, Gwajima, asante sana kwa kuchukua hatua, ila jamani, na Mwijaku naye asiachwe hivi hivi. Kawaragai aha watoto wa chuo then kawagombanisha kwa kutoa siri na kueleza kila kitu kwa huyo Betina. So yule binti ambaye alikuwa akimpiga mwanafunzi mwenzake anaitwa Betina. Unaona bwana. So ndio hivyo, Mange Kimambi anasema Mwijaku asiachwe pia hivi hivi.
Toa sauti. Umefanya lini? Tarehe 11.
Wapi?
Wapi? Sema umefanya lini? Nataka hiyo useme wenyewe umefanya lini? Toa sauti. Na Mwijaku lini? Au na mpenzi wangu lini? Usishike.
Tarehe 11.
Tarehe 11 umefanya wapi? Hoteli.
Hoteli gani haina jina? Hoteli zote za Sinza hapa zote zina jina.
Wapi? Ngoja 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 ngoja. Wapi?
Sio Sinza, ile ilikuwa tukutane Sinza, twende huko.
Ehe, mlikakutana wapi?
Mmekutana wapi? Umefanya wapi? Nataka kujua mpenzi wangu wapi? Toa sauti.
Masaki. Kuma nazipost sasa hivi group la info. Watakao kuwepo, yani acha hivyo. Na post kwa watu kwa kusema na Neema Lubanza. Si unajua story ishafika darasa zima eh? Hapo pembeni. Vua hiyo suruali.
Naombeni msinichome Lina, naombeni, naombeni msinichome.
Vua hiyo suruali. Wewe Wewe bwana kelele. Mimi sikuchomi.
Mary, naomba usinichome Mary.
Mange.
Lina, inose wewe.
Usisogee huku huku unasogea nini? Huku kuna moto. Usisogee kuna huko.
Naombeni msinichome, naombeni.
Hatukuchomi bwana, we are just threatening you.
Hapana, you are not like.